Ule msemo usemao kabla hujafa hujaumbika, msemo ambao wahenga wetu walitupa tafakuri kubwa kuhusu mwanadamu na siri iliyojificha kuhusu muumba wetu na viumbe vyake, hasa mwanadamu katika uso wa dunia. Tafakuri hii mujarab inakupeleka moja kwa moja kwa kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Razaki, mkazi wa Mwandege jijini Dar es Salaam, ambaye kwa muda tu yupo katika hali mbaya baada ya mguu wake wa kulia kuanza kuoza kwa kukosa pesa ya matibabu. Akizungumza na KM Online TV,
Razaki Mahmud, hebu tuambie hiyo siku ya tukio ilikuwaje mpaka ukapata hiyo ajali?
Siku ya tukio ilikuwa mishale kama saa 3 usiku hivi, nimekaa pale kijiweni Mwandege, nikapata abiria kumpeleka Mbagala. Kufika Kongowe pale ndio nilipokutana na hiyo selela likanipushi na kunitia katika mtaro.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo ndo nilikuwa bado sijazimia. Watu wa Samaria wema ndo walikuja pale wakaniuliza, wewe unakaa wapi? Mimi nikamwambia mimi nimetokea Mwandege. Tugie namba ya mama yako, nikamwambia kwa namba nimetaja mwisho mbili tu. Sikuweza kutaja namba kwa sababu mguu ndo ulikopo ushavunjika yani. Yani mguu unateteleka. Mimi mwenyewe nimeomba msaada, mimi nilikuwa nachukulia mimi tu. Mimi nimetokea Mwandege, mimi nimetokea Mwandege. Mwisho wa siku hadi nikaja nikazimia. Yeah, baada inakuja kuzinduka mimi nipo wapi? Nipo Temeke. Temeke kidogo ndo naona ndugu zangu pale wamekuja. Kwa maelezo tena pale Temeke tena pale mwenyewe kaa nimezimia, ila kwa kuwaona ndugu zangu nimewaona. Nakuja kustuka tena nipo Muhimbili asubuhi. Asubuhi pale ndo nafanyia mazingira pale na kwa katika hiyo katika nini ACU, chumba cha ACU. Nipelekwa pale alfajiri, nafanywa pale tena pale kinachoendelea tena mimi sikukutambua na kuja kustuka tu nipo mule wapi mule Moi, nipo Moi.
Uligongwa na gari?
Gari.
Ikawaje baada ya kugongwa, gari lilikamatwa au lilikimbia? Hebu tufafanulie hapo.
Gari lilikimbia gari kwa sababu ndio hivyo usiku gari limekimbia.
Na kule Moi ulivyofika matibabu yakaweje?
Matibabu ndio hivyo, nimefanyia operation hiyo. Hiyo operation hiyo ndio nimefanyia hiyo huduma ya kwanza, yani operation hiyo ya kwanza. Wametaka pale ndio operation 600,000 walifanya. Baada ya kutoka pale wazazi wangu ndo hapo sawa, wazazi ndo swala hilo walikuwa wanajua, mimi kinachojua tu 600,000 ndo operation ya kwanza ilikuwa imefanyika pale. Vinavyofuata tena vingine mimi kwa kumbukumbu tena sina. Nachoomba mimi msaada wa kifedha kwa sababu hapa nimekwama tena. Madaktari wangu wamekuja, wameniruhusu niende nyumbani, lakini sasa nimerudi nyumbani na wamenipa wiki 2, nimerudi tena kule hospitali, wamekuja wameniambia kuhusu hichi chuma kinabidi kitolewe, nifanyie operation ya pili ambacho cha chuma cha ndani sasa. Hasa na ukiangalia mimi mwenyewe naishi na bi mkubwa tu. Bi mkubwa wangu ndo kila kitu, yeye mwenyewe alikuwa ananitegemea mimi. Kwa hiyo nachoomba msaada ndugu zangu, Watanzania wenzangu, bodaboda wenzangu Mwandege, njia panda cha Tembo, na bodaboda wenzangu Tanzania nzima, rais wangu Mama Samia, nilichoomba msaada.
Jinsi alivyopata ajali hiyo, Razaki ambaye anapaki maeneo ya Mwandege stendi amesema siku ya tukio alipata abiria na kumpeleka Mbagala, lakini alipofika Kongowe lori la mchanga lilimpushi na kuanguka pembeni ya barabara na kuburuzika chini na kuzimia. Baada ya hapo, wasamaria wema walijitokeza kumsaidia na kumfikisha hospitali, na alipopata fahamu Bwana Razaki alijikuta yupo hospitali akipatiwa matibabu. Lakini kwa sasa yupo nyumbani kwa wazazi wake na anatakiwa kufanyiwa upasuaji tena, lakini changamoto yake ni kubwa, hana fedha na wazazi wake hawana kipato cha kuwezesha kufanyiwa upasuaji huo.
Naitwa Mwajuma Sultani Pala, mkazi wa Mwandege, Tenkilama.
Nilikuwa naomba msaada, ndugu wa Tanzania, Rais Mama Samia, munisaidie. Mwanangu kapata matatizo ya gari, kafanyiwa operation, kawekwa antena. Nimekwenda Moi, nimeambiwa natakiwa nifanye tena matibabu kama nilofanya ya kwanza ili afanyiwe matibabu. Mara ya kwanza nimetumia gharama karibu milioni 3 na nimeambiwa na daktari nirudie gharama zile zile kama nilizotumia mwanzo, nadhani ninazifahamu. Nikamwambia daktari, mi uwezo huo sina. Akaniambia nenda, nani kama una ondoka na mgonjwa wako, utapopata hela hapo utarudi ili afanyiwe operation moja kwa moja anapelekwa theater. Sababu muda wa kichuma kimeshaisha, na huyu mguu wake jinsi ulizokiufumua ufumue moja kwa moja umwekee chuma. Kwa mimi kiangalia sina uwezo wowote, mimi ndo mama, mimi mjane, watoto hawana baba, mimi ndo mama, mimi ndo baba, sina uwezo wowote wa kumsaidia tena. Niko hapa nyumbani nimerudishwa, sijui hizo milioni 3 nitazipata wapi, mimi sijui. Nimekuja tu nimekaa hapa nyumbani, hatima yangu sijui. Kwa hiyo naomba ndugu wa Tanzania mnisaidie, watu wa Mwandege, Chatembo, mnaonijua wote, ndugu na jamaa, Mwananyamala, Kinondoni, mimi mamake huyu Razaki nimekwama, au kwa jina lingine anaitwa Poti. Naombeni msaada mabodaboda wenzangu, naombeni msaada, mimi nimekwama, sina uwezo wowote wa kumsaidia huyu mtoto. Ataoza mguu wake, tupo hapa nyumbani, anatakiwa madaktari wa kumsafisha majeraha aliyokuwa nayo ni makubwa, anatakiwa kila siku asafishe kidonda na kila siku gharama za hela za kula madawa, anatakiwa akaushe kidonda kwa ndani, hapa sina. Inafikia hatua mpaka mimi namfungua kidonda, ninamsafisha mimi wakati sijui chochote. Kwa hiyo naombeni mnisaidie ndugu wa Tanzania. Simu anazijua huyu mgonjwa, mimi sijui.
Wewe mpe hiyo namba.
Ah, zitaje.
Namba za simu 06 93 55 96 49.
Ndio. Ndio. Jina linatoka nani?
Jina linatoka Mwajuma Pala.
Rudia tena namba tafadhali.
Namba 06 93 55 96 49.
Ndio. Ndio.
KM Online TV inampa pole ndugu Razaki na inaomba Watanzania, kwa yeyote aliyeguswa, basi tunaomba uwasiliane naye kwa nambari 0693 55 96 49. Nitairudia hii nambari 0693 55 96 49. Jina linatokea Mwajuma Pala. Kwa mchango wowote uliojaliwa, ahsan.